Karatu, miaka miwili niliyokuja hapa Arusha, mapato yalikuwa nyuma sana. Sasa kuna maboresho makubwa sana kwenye ukusanyaji wa mapato. Kubwa ni usimamizi. Tusimamie mapato yaweze kuonyesha faida ya wazi kabisa kwa jamii. Tujenge uwezo wa kuimarisha miundombinu inayogusa jamii, mashule, miradi ya maji. Tuhakikishe wanajamii changamoto zao zinapata majawabu. Hiyo ndio kazi ya serikali. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaelekeza mapato makubwa huku, lakini maelekezo yake anaelekeza fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo tuzisimamie kwenye halmashauri. Lakini vile vile yale mapato tunaokusanya wenyewe, nafikiri Karatu mnatakiwa asilimia 40 sasa muweke kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tuhakikishe tunapokwenda kwenye mabaraza sasa tuitafute ile asilimia 40 tuione imeenda wapi, na isiwe kwenye makaratasi tu. Na haya ni maelekezo yangu kwenye mkoa mzima. Sisi kama mkoa tunawapongeza sana, tuendelee kupiga kazi kwa ajili ya wananchi wetu. Lakini nikirudi kwenye vikundi vilivyopata mikopo, mfumo sasa umebadilika, hata wa kuomba hizi fedha tunaomba mtandaoni. Fedha hizi tena ni lazima zirudi, ili wewe uliyechukua sasa utakapokuwa umerudisha utakuwa umejiongezea sifa ya kupewa tena na hata kupewa zaidi, kwa sababu sasa tuna uhakika na wewe. Lakini kubwa utakalotusaidia, dhana hii ya kukopeshwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amesema sasa kusiwe na riba ili kutoa unafuu kwa wananchi. Dhana hii utakuwa umejenga imani hata kwa wananchi wengine, watakuwa wameona wewe mama, wewe kijana, wewe ambaye una changamoto za ulemavu, maendeleo uliyoyapata yatasaidia kuwa ni tangazo kwamba unaweza kukopa ukafanya kazi kwa bidii na ukapiga maendeleo. Na fedha hizi zikirudi, maana tutaweza kukopesha wananchi wengi zaidi, alafu tukafikia lengo letu lilotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan analisema kila siku, la kuondoa umaskini kwenye jamii ya Watanzania.
Tunaendelea kukusanya. Itakapofika mwezi wa sita, kulingana na mapato yetu, kuna kiasi ambacho kitaongezeka. Inaenda kwa kina mama, inaenda kwa vijana, inaenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza sana awamu hii ya sita ya Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi uliotukuka, kwa maana ya kwamba kila mtu sasa, wakina mama wanafaidika ukitoka kwenye mapato ya ndani, fedha zinakuja kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo mambo ni mengi yanayofanyika. Kwa hiyo mtu ambaye atasema kwamba hakuna kinachofanyika, kwa kweli sijui tumuite ni mtu wa namna gani, lakini kazi zinaonekana.
Kwa majina naitwa Priska Ignatius Singano, ni mkazi wa Manyara Kibaoni, nimetokea kata ya Rhotia, ni mmoja wa mama aliyenufaika katika mikopo hii ya halmashauri. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kuweza kutuletea mikopo na kutuwekea mikopo katika hali ya kutokuwa na riba. Imetusaidia sana wamama.